Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu jalla fi ula, Allah ambaye ametujalia mimi na nyinyi kukutana tena leo katika siku tena siku iliyokuwa tukufu mno. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao hamjabahatika kuwa Waislamu, leo ni siku ya Ijumaa. Aljumaa ni katika siku tukufu mno ndugu zangu, lakini kwa masikitiko makubwa jamii ya Kiislamu leo imekuwa haishughuliki na siku ya Ijumaa. Wengi katika Waislamu wameisahau sana siku ya Ijumaa. Inasikitisha sana kwa sababu ukichukulia mfano ndugu zetu wasiokuwa Waislamu, inapofika siku yao ya Jumapili ama Jumamosi kwa ajili ya ibada yao, wallahi thumma wallahi, kwa ushahidi utawaona asubuhi na mapema mtu ameshapakata Biblia yake katika kwapa, anakuambia mimi nawahi misa ya kwanza, mimi nawahi misa ya pili, mimi nawahi misa ya tatu, hivyo. Lakini masikitiko makubwa leo Muislamu imekuwa utamsikia leo Ijumaa, subhanallah, kuna biliani kwa mama fulani leo, ndio kazi alionayo. Anavaa kanzu vizuri tangu mapema, lakini kanzu hiyo ni kwa ajili ya kwenda kula biriani siku ya Ijumaa, sio kwa ajili ya kwenda kujiandaa na swala ya Ijumaa. Wallahi ni katika msiba mkubwa mno. Tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wengine wameona Ijumaa ni siku ya kwenda mnadani. Iko baadhi ya minada inafanywa siku ya Ijumaa, basi wanaandaana, fulani oga vizuri mapema, tunakwenda mnadani. Wallahi ni katika msiba. Ndugu zangu, Allah tabaraka wa taala anasema, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Nitasimamia hapa kwenye takwa. Ittaqu, muogopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Tuangalie katika aya nyingi Allah tabaraka wa taala anasema neno taqwa, mcheni Allah, muogopeni Allah. Hii taqwa, ama huyu mcha Mungu ni nani, aweje? Ndugu zangu, Sayyidina Ali karamallahu wajhahu anasema attaqwa ma'al arba'a, huu mcha Mungu, ili mtu aonekane mcha Mungu, basi kwanza afungamane na mambo manne. Al-awwal, jambo la kwanza akasema al-khawfu bil jalil. Jambo la mwanzo, ili mtu aonekane mcha Mungu, basi kwanza awe na hofu na Allah jalla fi ula, amwogope Allah, awe na hofu, ajue leo nimeamka. Allah tabaraka wa taala anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Leo nimeamka, ninashinda vipi ikiwa maamrisho yake Allah subhanahu wa ta'ala anaonitaka mimi nimwabudie ni katika haki yangu kubwa mbele ya Allah, ninatekeleza? Al-khawf Alkhawfu biljalil, ni hofu yako wewe mja kumhofu Allah jalla fi ula. Ama jambo la pili akazungumza Ali bin Abi Talib, anasema jambo la pili katika mambo ambayo yanafungamana na mtu awe mcha Mungu, al-amala bitanzil, kufanyia kazi uteremsho ambao ni Qur'an. Qur'an Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha ikiwa na maamrisho ndani yake na makatazo. Je, unaishi kwa kufuata maamrisho ama uteremsho aliokuja nao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Tufungamane na mambo haya ndugu zangu, tutakuwa ndani ya ucha Mungu. Jambo la tatu ambalo alisema Ali, anasema alqanaatu bilqalil. Na hapa ndio kwenye shida. Haya yote yanayofanyika hapa ni kwa ajili ya jambo hili moja, alqanaatu bilqalil, kutosheka, kutosheka na kile anachokuruzuku Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa nitarudi, hapa ndio nilipokusudia sana ndugu zangu. Jambo la nne, alistidadu ila yaumi al-akhir. Unapoishi mwanadamu, hasa Muislamu muumini unayotaka ucha Mungu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, basi unatakiwa unafanya istidad, kujikagua. Leo mimi kuliani kwangu kuna malaika, kushotoni kwangu kuna malaika, nini wameniandikia ambacho kitakuwa faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala itakapofika kesho. Ndugu zangu, mada yangu hasa narudia hapa, alqanaatu bilqalil, kwa sababu usipotosheka na kile kidogo ambacho Allah subhanahu wa ta'ala kingi amekupa, basi hapa ndio tunapopata neno hasad. Naam, nataka kuzungumza neno hasad. Ndugu zangu, hasad haikuanza leo. Allah subhanahu wa ta'ala alipoumba ulimwengu, kisha akaamua kumuumba mwanadamu. Baba yetu Adam alipoumbwa, aliwaamuru Allah tabaraka wa taala malaika wamsujudie Adam. Amri hii Iblis aliikana. Lakini kwa nini aliikana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Na ikasababisha mpaka leo Allah ametamka, amemwambia huyu Ibilisi, tena wana vita kwa baina yake mpaka siku ya mwisho. Lakini kwa sababu ya hasad, Ibilisi aliona kwa nini huyu mwanadamu nimsujudie kwa heshima, yeye ameumbwa kwa udongo, kwa nini? Husda, ndugu zangu, ilianza siku nyingi mno. Tukija kwa Habil na Kabil, vile vile nao walifanyana hasad, ndugu wa damu. Kwa hiyo wewe wala usistaajabu kuona kwamba eti mbona yule tumezaliwa naye tumbo moja ananifanyia husda, ananiroga, ananifanyia uchawi. Usishangae, husda imeumbwa na ipo na itaendelea kuwepo mpaka mwisho wa ulimwengu. Ndugu zangu, enyi wakazi wa Mbeya, nataka nizungumze kitu kimoja juu ya gonjwa hili kubwa la hasad. Hili ni gonjwa, tena gonjwa ambalo ni katika maradhi ya nyoyo, limeenea kila mahala. Ukienda makazini watu wanahusudiana, ukienda manyumbani watu wanahusudiana, yani mashuleni watu wanahusudiana. Hata hapa mlipokaa msistaajabu ukatoka hapo umehusudika.
Ni kitu ambacho kimeumbwa, kipo. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipoona mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekumbwa, amefanyiwa husda na uchawi, akaiteremsha sura ambayo inasema kwamba qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab wa min sharri naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Yani sio kwamba husda ipo, Mungu alijua husda ipo, ila ametaka usihusudike pale hasadi inapofanywa. Kwa hiyo jilinde sana na sura hii. Allah tabaraka wa taala ameiteremsha ili hao wenye kuhusudu wasikuhusudu, lakini watafanya husda zao. Ukijilinda kwa sura hii, Allah atakukinga na husda zao, madhara yale ya husda yasikupate. Ndugu zangu, leo ili jambo la husda ndio linapelekea ushirikina. Mtu akishakuhusudu tu atakufanyia ushirikina, akuroge, akudhuru. Mimi nina nashidi moja niliandika kwa ajili ya ushirikina. Kwa hiyo hem, tusikilize kidogo tuone madhara ushirikina. Ushirikina ni mbaya katika hii dunia, katuambia Maulana, motoni mtaingia. Wafanya chukiayo Mola, huna maana wewe. Mola ameukataza ushirikina, unavyofanya si vyema, wajua Mola kutazama. Uache, uache, uache huo ushirikina si mwema. Wampa shida mwenzio kwa maradhi yasiyopona, mpaka kifo shasimama. Ushirikina si mwema. Hapa kuna kiitikio, embote tuitikie. Nikisema wamtanguliza mwenzio akhera, mnasema utakwenda wapi wewe? Wamtanguliza mwenzio akhera, utakwenda wapi wewe? Wamtanguliza mwenzio akhera, utakwenda wapi wewe? Jama, ushirikina si mwema, ushirikina ni noma. Naam, ndugu zangu, tuangalie kisa kimoja cha hasad, kisha tuingie katika dua inshallah. Katika kisa vimesimuliwa na wanachuoni, kisa kimoja maarufu cha mama mmoja anaitwa Ummi Jaafar. Mama huyu Ummi Jaafar ni katika wamama ambao walikuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakirimu uwezo mkubwa mno. Siku moja Ummi Jaafar akawa katika safari zake anapita, akakutana na watu wawili maskini wamekaa barabarani. Wamekaa barabarani kwa Kwa sababu anajulikana yule mama ni mtu wa uwezo na anapenda sifa. Ukimsifia tu basi anaweza kukukirimu, akakupa pesa, akakupa kila hali ya yale yaliyojaliwa. Mama Ummi Jafar wakati yuko pale, wale watu wawili, mmoja akasema Allahumma inni as'aluka min fadli Ummi Jafar, akataka kujinasibisha kwa yule mama ili apate fadhila zake, apewe kutoka kwa yule mama. Huyu mmoja akaona hapana, mimi siwezi kuomba fadhila kwa mwanadamu hata kama anacho. Yule bwana akasema Allahumma inni as'aluka min fadlika alazim. Huyu akainua mikono yake kumwambia Allah, anamwomba yeye amkirimu kwa fadhila zake. Yule mama akasikia sentensi hizi mbili, kwa sababu mwanadamu sifa anapenda sana. Yule mama akaona hapana, huyu mmoja akanisifia, huyu mmoja hapana. Basi akamwambia watumishi wake, twendeni nyumbani, kisha nitawapa vitu mwaletee watu wawili hawa, lakini nitaainisha kila mmoja apate alicho nacho, alicho kilichokuwa chake. Basi yule mama akafika. Alipofika akachukua kuku. Kuku yule ndani yake akatumbukiza dirham 10. Alafu kisha akachukua dirham moja. Ile kuku ambayo ndani yake ametumbukiza dirham 10, akamwambia yule ambaye alisema Allahumma inni as'aluka min fadli ummi Jafar, ndio mpelekee huyu kuku ambaye ndani yake ana dirham 10. Alafu yule mwingine aliyesema Allahumma inni as'aluka min fadlika alazim, pelekee dirham moja. Tuangalie kisa cha Hasan. Kisa hiki kina Hasan ndani yake. Yule bwana katika wale waliokaa pale, kumbe ana choyo ya nafsi yake, nafsi yake imejaa hasad. Yule bwana wakapeleka, alipofika pale akaambiwa, wewe tumeambiwa tukupe kuku huyu, alafu huyu tunampatia dirham moja. Tazama hasad ilivyo. Yule bwana akasema haiwezekani, mimi nimeomba fadhila za mama Jafar, kwa nini nisipewe dirham? Napewa kuku. Kuku hainifai. Hasad imemjaa. Akamwambia, we bwana, mimi naomba tena nakuomba hasa wewe kwa kuku, halafu kisha mimi nitachukua hiyo dirham moja. Haiwezekani, mimi nimeomba fadhila, wale wamechanganya tu, mimi ndio nitakiwa nipate hii dirham, nipate pesa, wewe upate ukuku. Utajua mwenyewe kama utafuga, kama utakula, mimi nataka pesa. Hasad, ndugu zangu. Basi yule bwana kwa unyonge akakubali, akasema mimi sina shida, nipatie hiyo kuku, alafu kisha mimi nikupatie naam, nikupatie dirham, kisha wewe nipatie kuku. Yule bwana akachukua ile kuku yake ama kwenda mpaka nyumbani kwake, kisha naye yule akaondoka na dirham yake. Wallahi, sikiliza maneno aliyosema huyu bwana, Allahumma inni as'aluka min fadlika alazim. Na wewe nakufundisha ndugu zangu, nawafundisheni ndugu zangu, kila mnapoomba ombeni fadhila kutoka kwa Allah tabaraka wa taala, mwingi wa fadhila asiyepungukiwa.
Maneno yale, na ndio maana alimpa fadhila zake kwa ukubwa. Yule bwana alipofika amechukua kuku ile anataka kuiandaa kuchinja, anapekua ile mabawa aifunge vizuri, amkanyage, anakutana na dirham 10. Akasema alhamdulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlika alazim. Allah ndio mwenye fadhila kubwa ndugu zangu. Kwa hiyo hata hapa tunapomwomba Allah tuwe na yakini Allah hapungukiwi na kitu katika hazina zake. Na ukimuomba ikifika wakati wako, wallahi thumma wallah, utapata pasi na kujua, min haythu la yahtasib. Na ndugu zangu, kisa kingine juu ya kisa hiki cha hasad, kwanza niwaambie nyinyi watu wa Mbeya ama watu wa jiji la Mbeya, amani yenu iko kidogo mno wallahi. Inasikitisha, matukio mengi yamekuwa katika mji wenu. Nikiangalia juzi mimi nimekaa saluni pale, wamekuja vijana wanachangishana pesa, lakini pesa yenyewe ni tukio wallahi. Mbona mna huruma? Hamhurumiani? Hampendani? Huyu bwana kisa chenyewe sasa ndo ananisimulia kwamba alikuja bwana mmoja ana library. Kwenye library ya bwana mmoja akaomba kuchaji simu, akaweka simu yake pale, kisha yeye akatoka. Kumbe na yule mwenye library alitoka kidogo. Alipotoka ile simu kuna mtu akaiba. Sasa yule aliporudi anamwambia simu yangu iko wapi? Yule bwana akamwambia simu ilikuwa hapa. Akamwambia simu iko hapa, mbona haionekani? Yule bwana akamwambia mimi sijui pia, na mimi nilitoka kidogo tu. Basi akamwambia simu yangu wewe ndio umeiba na utaniambia simu yangu iko wapi? Yule bwana akamwambia mimi sifahamu simu iko.
Maonesho mbalimbali
Basi yule bwana alitoka tu kama vile anaenda wapi?
shule ya awali na msingi
Bila huruma, akaja na petroli. Yule bwana anasema kaja na petroli, petroli ile hakumsemesha tena, kafika kamwaga petroli na kurusha na kiberiti. Kweli, subhanallah. Ndio wanasema yule bwana kaungua lile jaketi, kaungua kikweli kweli. Ndio wako wasema bwana tutafute pesa, atakiwa kwenda hospitali. Mtihani mkubwa. Tuombeane amani ndugu zangu, tupendane, tuhurumiane. Nchi yetu ya amani sana. Nchi yetu ni nchi ya amani sana, na sisi ni wanadamu, tuhurumiane. Sasa ulipomchoma mwenzio ndio umepata simu yako. Subhanallah, inasikitisha sana ndugu zangu. Tukiangalia kisa cha Bedui, mfalme na waziri wake mfalme, kisha tuingie kwenye dua. Ndugu zangu, alikuwepo mfalme mmoja na waziri wake, alafu kulikuwa kuna mtumishi ambaye Bedui. Huyu mfalme basi alikuwa akaingiza mapenzi kwa yule Bedui kwa sababu ni mtendaji kazi mzuri. Yule mjakazi akitumwa anatumika uzuri. Huyu waziri akaona hapana, huyu Bedui mimi nina cheo kikubwa waziri, kwa nini mfalme ampende sana? Husda ikaingia. Akaona sasa hapa nitengeneze jambo, hili jambo ndio itakuwa sababu ya huyu bwana kwenda kuharibikiwa pale kwa yule mfalme. Akamwambia yule Bedui, njoo, kuna kitu nikuelekeze. Mimi nataka. Akamchukulia vitunguu, akakata kata vitunguu vingi sana. Umeona? Alipokata vitunguu, Yule bedui, tafuna vitunguu vyote umalize. Sawa. Sasa alipogundua kwamba ameshakula vitunguu, na asili ya vitunguu ukishakula na manake mdomo wako unakuwa na harufu fulani. Harufu hasa ikishakaa kwa muda inakuwa harufu mbaya ya kutatiza. Akamwambia sasa, umeona umekula vitunguu? Ukienda kwa mfalme leo pale, ukiwa unazungumza naye, kinga huo mdomo wako, kwa sababu harufu mbaya isimpate mfalme wetu. Akamwambia sawa, nitafanya hivyo. Kumbe yule bwana ana lake jambo. Akatoka akaenda kwa mfalme, akamwambia mfalme, hivi una habari? Hapana, sina. Nini? Akamwambia yule mjakazi, yule bedui, unajua ana tabia mbaya sana. Kwa nini? Akasema, anasema wewe mfalme ukiongea harufu yako mdomoni inamtatiza. Kwa hiyo wewe mtazame tu, akija utamwona. Wewe ukizungumza yeye atafunga mdomo wake azibe hivi. Umeona hasadi, ndugu zangu. Kweli akatendi yule bedui. Alipofika pale akamwambia, wakati anazungumza naye, umekuja kazini? Naam. Yule bwana akakumbuka ile sentence iliambiwa, ziba nini? Azibe mdomo. Umekuja kazini? Ndio. Ha, mfalme akaona la, kumbe sasa asili ya yule mfalme alikuwa akikuchukia, kuna sehemu ameandaa chimbo lake maalum kwa ajili akitoa amri tu kule, wewe ukifika wanakuchinjilia mbali. Lakini kule huendi mpaka uwe umekwenda na bahasha maalum. Ile bahasha ikifunguliwa ndio inaelekezwa kwamba huyu mtu anapaswa kuuawa, hakuna kingine zaidi yako, utauawa. Mfalme akaingia ndani, akaandika waraka wake, katia ndani ya bahasha, akampa yule bedui. Akamwambia sasa nakutuma, nenda sehemu fulani, peleka hii barua. Ukifika kule kuna ujumbe wako utapata. Wakati anatoka na barua, Hasad, tazameni Hasad ndugu zangu. Yule waziri akaona subhanallah, yani huyu mfalme mimi nimemwambia huyo mtu anamdharau, anamuona ananuka, anafunika mdomo, kampa zawadi, kampa hii bahasha, sijui na pesa, sijui na nini. Husna ikamwingia. Basi akamwambiaje, hii barua na kweli tunawapeleka wapi? Akasema mfalme kanituma hii barua nipeleke sehemu fulani. Akasema hapana, wewe hufai kupeleka hii barua, mimi waziri, kwa nini asinitume mimi waziri wake, akutume wewe? Subhanallah, subhanallah, hasad ndugu zangu. Basi waziri akachukua ile bahasha akamwacha yule bedui pale, yeye akaenda akafika kule, qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Haya ni madhara hasad ndugu zangu. Sasa katika hali ambayo ya kusikitisha, mfalme akatoka, anamkuta yule bedui anashangaa shangaa pale, wewe vipi? Akamwambia mfalme, mimi mbona uko hapa na wakati nikupa bahasha upeleke kule? Akasema sikujua mimi bahasha ile inakwenda wapi, ina nini. Waziri wako akaniambia mimi bedui ni mtumishi wa humu ndani, sipaswi kutumwa kwenda mahali popote. Kwa hiyo yeye waziri kachukua hiyo bahasha kaenda kule. Mfalme akafanya mawasiliano na kule, akakuta majibu yamemfikia waziri wake. Akamuuliza ilikuwaje? Ndio mfalme akaanza kuambiwa na yule bedui, yule aliniambia hivi na hivi na hivi. Mfalme akastaajabu wallahi. Kwa hiyo hasadi na madhara sana ndugu zangu. Hasadi.
Ina madhara sana. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atuepushe na watu wenye husda. Na leo wakati huu nichukue fursa hii kumwombea rais wetu kipenzi, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Naombeni wote tuinue mikono tumwambie Allah Subhanahu wa Ta'ala maneno haya, alafu kisha tunaingia kwenye dua yetu ambayo tunaikusudia leo ya dua ya mafanikio. Ya Allah, tusikie amin. Ewe Mwenyezi Mungu uliyeumba mbingu na ardhi, Allah ambaye umeumba mbingu pasi na nguzo, ukaziweka matabaka na matabaka, tunakuomba Allah umkinge mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan na kila shari zitokazo juu yake, umkinge na shari zilizotokazo chini yake, umkinge na kila shari zitokazo mbele yake, umkinge na kila shari zitokazo nyuma yake. Ya Rabbi, tunakuomba umkinge na kila shari zitokazo kulia kwake. Ya Rabbi, tunakuomba umkinge Mama Samia Suluhu Hassan na kila shari zitokazo kushotoni kwake, umteremshie baraka zitokazo juu yako Allah, kwa rehema zako na utukufu wako na kwa baraka ya mtume wako Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillah rabbil alamin.